Ay bana, mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media, na leo hii kwenye Fili na Saripunda tumeweza kukutana na star wetu ambaye atatuambia mawili matatu. Kaka, mambo vipi?
Ah, mambo yako sawa kaka.
Ah, kaka wewe ndio unaitwa nani?
EVL BIGSTAR.
Ev Best man in town.
Best man in town.
Sasa kaka, wewe unaitwa Big Star kulingana na nini yani?
Nimeitwa Big Star ni jina ambalo nimerithi, lilikuwa jina la babangu. Yeah.
Ilikuwa jina la babako. Sasa babako alianza kuitwa Big Star kivipi? Ustar gani ambao wewe waga unafanya?
Babangu alipenda mziki pia, kwa hivyo alitumia hilo jina, lakini hakufika mbali kwa sababu kipindi chao walikuwa wapei nafasi vizuri.
Inamaanisha wewe ni mwanamuziki.
Mi ni mwanamuziki ya.
Ah, hapa jijini Kakuma wewe umetoa ngoma ngapi?
Kaka, mi nina ngoma zaidi ya 10.
Ah, ngoma zaidi ya 10. Na ngoma hizo zote umepata kipato kidogo ama ndo bado?
Ukweli tu ni kwamba ya kuna ngoma ambazo zimeniingizia kipato, japo sitakwambia ni kiasi gani cha pesa, lakini kuna song kama Malaika na song zingine zingine vile zimenisukuma kiasi ya, lakini si sana vile, kwa sababu hali hapa hivi support inakuwa ndogo sana.
Ah, na vipi kuhusu kusapotiwa na maproducer wakubwa wakubwa, umeshaipata nafasi hiyo ya kusapotiwa?
Honestly, maproducer nimepata support ya song moja inaitwa nimesahau hiyo song, but kuna song nilifanya just for free ikiwa kama support ya producer.
Na kulingana na kutoa kwako nyimbo unatumia shilingi elfu ngapi ili utoe ngoma yako hapa jijini Kakuma?
Inategemea, nafikiri unajua bei ina kwamba ukienda studio ukiwa huna beat, beat wanatengeneza wao, bei ni nafuu, 3,000 unamaliza.
Na unavyotoa hizo song zako zinasaidia nini ama zinafundisha nini kwenye kutokana na mashairi yako unayoyatunga ndani?
Kwanza kwenye nyimbo zangu kuna nyimbo zinafunza, kuna nyimbo zinaburudisha. Kwa hivyo vijana wanafaidi sana katika zile nyimbo ambazo zinaburudisha, alafu pia kuna watoto, wazee, wamama wanafaidika kwenye nyimbo zile zinazofunza.
Kaka, hivi umeshaoa au bado?
Ah, mi bado bro.
Lakini tunasikia kwamba nyinyi mastaa mnapenda sana yale mambo ya nipeleke chini nipeleke kando. Sasa we kaka unaniambia bado kivipi sasa?
Ah, bado kwa sababu hapa ukiamua kuoa ina maana umeachana na ndoto zako ili ulee majukumu sasa.
Inamaanisha wewe hauna hata shemela?
Ah, mi siku hizi Disemba hii wametoka toka, so kwa hivyo siku hizi niko peke yangu.
Tuambie tu kweli unaogopa majukumu. Situambie kaka kwamba Disemba unaogopa majukumu.
Ah, so majukumu, naogopa kuumizwa. Tumeumizwa, wasanii pia wanaumizwa.
Wasanii wanaumizwa vipi? Na nasikia nyinyi mmekuwa mastaa, yani ukiwa star unakuwa mtu wa wengi.
Sasa ukiwa star kumbuka kuna mastaa wengine, alafu pia dem pia anatafuta ustaa, ako kwako, ako kwa huyu, ako kwa huyu.
Oh, lakini nasikia kwamba ukiwa demu akiwa na watu wengi huo ni umalaya, sio tena ustaa. Sasa wewe unaniambia natafuta ustaa kivipi?
Ah, sasa wewe unachukulia ni umalaya, lakini yeye anachukulia ni ustaa. Hapo sasa ndo utofauti upo sasa hapo hivyo.
Na life ya hapa Kakuma kaka, wewe unaionaje? Kulingana na kipaji chako, kweli hapo utatoboa au bado?
Ya, kifupi mtu hawezi kukata tamaa na pale unapoishi ndio utafanya mambo yako, ila Kakuma shida ni support inakuwa ndogo. Unafanya kazi nzuri lakini haifiki mbali ama haionekani. Kazi inakuwa ya wale wanaofanya huko, lakini ya kwako inafinywa, yani haifiki mbali. So ni kujaribu tu, huwezi kukata tamaa kwa sababu hapa ndo penye tunaishi, ndo nyumbani, unaona? Yeah.
Na nimesikia kwamba kuna jamaa mwingine anaitwa Dclot na yeye ni star, ila sasa tungependa kujua hata sisi wasanii ama hao wasanii ambao bado hawajatoa hata ngoma moja, ili wakufikie wangepitia mambo gani ili wafike kama nafasi ulioko?
Kwanza inabidi unajitolea, alafu katika kujitolea usijitolee tu kuandika mashairi, hapana. Jitolee kuharibu hela, kwa sababu mziki unaharibu hela kwanza. Unapopoteza baadaye ndo utakuja kufaidi. Sasa unapata vijana wengi wako na kipaji, lakini anapiga hesabu badala ya aende studio atoe song, inafika hatua ya anapenda apendeze, like apendeze ndo watu waone yeye ni star, yeye ni msanii, lakini kujitolea pesa zake afike huko nani atoe song inakuwa ngumu.
Na kuhusu show zako, waga umewahi piga show hata moja hapo?
Ah, brother, sina show.
Ah, kwa nini sasa na wewe ni star kaka, unatuficha mambo, tuambie.
Ah, honestly sina show yangu binafsi, lakini kuna show nimeshirikishwa, so nani show kadhaa kadhaa tu hivi nimeshirikishwa ya.
Oh. Saa asanteni guys.
Kama mlivyoweza kuona ni brother yetu hapa anaitwa Big Man ama Big nani?
Big Star.
Big Star, yani subscribe, follow na vitu vingine vinafuata. Asante sana.